Inasemekana kwamba Ali Kamwe, msemaji wa klabu ya Young Africans, huenda anaweza akawa yupo kwenye penzi jipya na Hamisa Mobetto. Tunafahamu kwamba kwa muda mrefu sana Hamisa Mobetto tangu achane na Diamond Platnumz hakuwahi kudhihirisha mahusiano yake, wala upande wa Ali Kamwe ambaye kwenye interviews nyingi amekuwa akizungumzia ni namna gani yeye hayupo kwenye mahusiano, kwani huko kwenye mahusiano ambako yalipita Ali Kamwe anasema kwamba aliyavuruga kwa sababu yeye hakuwa mwanaume bora, kwa sababu yeye anaamini kwamba mwanaume bora ataweza kubakiza upendo ambao upo kwenye mahusiano bila kujali chochote ambacho kitakuwa kinatokea. Kupitia mtandao wa Instagram kuna nyimbo mbili ambazo zimetumika. Kuna wimbo wa Ronze ambao unajulikana kwa jina la Popote na wimbo wa K Tuga unaojulikana kwa jina la Hawataki. Mwanzoni Ali Kamwe aliposti picha ya Hamisa Mobetto, alafu baadaye akaposti huku akiwa ameweka wimbo wa Ronze unaofahamika kwa jina la Popote. Lakini baada ya hapo akaposti picha yake na kisha akaweka wimbo wa K Tuga unaojulikana kwa jina la Hawataki. Yani hawataki niwe nawe ni mojawapo ya maneno ambayo yanapatikana kwenye ngoma hiyo. Na Hamisa Mobetto akareposti kile ambacho amekiposti Ali Kamwe na baadaye akaweka emoji za upendo na kisha baadaye akaposti tena picha ya Ali Kamwe huku akiwa ameweka wimbo wa Hawataki. Inaonekana kama kuna kitu kinaweza kikaa kinaendelea kati ya wawili hawa, kwa sababu wawili hawa kwa kipindi cha nyuma hamna hata mmoja ambaye aliwahi kudhihirisha kwamba yupo kwenye mahusiano na mtu mwingine. Haya ni maoni yangu tu kuhusiana na Hamisa Mobetto pamoja na Ali Kamwe, japokuwa wengi wamekuwa wakizungumza kwamba huenda wawili hawa wanaweza wakawa wapo kwenye mahusiano au wanakaribia kwenye mahusiano. Hii ni Sauti ya Mind Billion na hii ni Billionaire TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti yako. Billionaire TV, let your mind talk.